Karibu sana ndugu mtazamaji wa POV TV. Ni siku nyingine tena tumekutana katika kipindi cha Jitambue. Wako mtangazaji Simon Mwendesha. Leo niko na mgeni wangu atajitambulisha mwenyewe. Karibuni sana.
Mimi naitwa Msafiri Dick Mabuba, mgeni wenu wa kila siku.
Ndugu Msafiri, leo ukiulizwa ama ukiambiwa una nini cha kuwashauri bodaboda au una nini cha kuambia maafisa usafirishaji? Karibu sana.
Yaani ukweli ni kwamba vya kuambia ninavyo vingi, lakini bodaboda au maafisa usafirishaji, hebu mnisikilize kwa makini. Kuna bodaboda ambao wanawaharibia sifa bodaboda wenzao. Yaani wanawaharibia sifa maafisa usafirishaji wenzao, kwa sababu wenzako wametulia, wanafanya kazi yao kwa umakini na weledi, lakini wewe hufanyi kazi kwa umakini na uweledi. Hivi kweli unaacha kazi iliyokupeleka pale ofisini stendi, ya kubeba abiria, unaingia kwenye kazi ya ukibaka ama wizi. Sasa ulienda pale na pikipiki ili nini? Na huko unaingia kwenye vijiwe unawaharibia sifa. Wateja wakija wanajua kile kijiwe pale ni cha waizi, kile kijiwe pale ni cha vibaka. Unawaharibia wenzio sifa. Wewe bodaboda usiye stahili kuwa bodaboda. Mimi nasema wewe ustahili kuwa bodaboda kwa sababu unakuta unamchukua abiria, unaenda na abiria, unafika. Kwa mfano jana, ngoja tu niwape. Jana rafiki yangu mmoja kachukuliwa na bodaboda, amechukuliwa na bodaboda, amepelekwa mwishoni, bodaboda amefika kwenye dimbwi la maji, akasimamisha pikipiki, akamtolea panga, akamwambia toa hela na simu. Yule mtu wa watu kwa kuona panga na kwa kuogopa asije akakatwa katwa, akatoa simu, akatoa na hela, lakini amekikariri kile kijiwe alichochukua yule bodaboda. Sasa hapo ameharibu sifa za wale wenzie ambao hawana hiyo tabia. Wewe umeona umeshinda, sawa, umeiba leo simu, umechukua hiyo nani na hela, umeona umenufaika, umeona uko sawa kabisa, umefaulu, lakini umewaharibia sifa wenzako. Watakosa wateja kwa ajili yako, familia zao zinawategemea. Wewe ulipoharibu sifa, na maana wateja wanapungua. Bodaboda ambao sio waaminifu, na waambieni acheni hiyo tabia. Hiyo tabia ya ukibaka acheni, haitawafikisha mahali popote zaidi ya kifo, ulemavu, magereza. Hivyo vitu vitatu: kifo, ulemavu, magereza. Na waambieni bodaboda ni watu ambao wanafanya kazi nzuri sana. Sehemu ambazo magari hayafiki wao wanafika, njia ambazo magari hayawezi kupita wao wanapita na wanatufikisha kwa usalama. Lakini kuna baadhi yao ambao ndo waharibifu wa sifa, ndo ninaowaambia leo na wakemea, acheni hizo tabia, acheni hizo tabia. Kama umeridhika kuwa bodaboda ukachukua hiyo pikipiki ukasema unaingia kijiweni, nenda kafanye kazi, beba abiria, rizika na kipato unachopata kutokana na kubeba abiria. Sasa wewe unapofika unaanza kazi nyingine ya ukabaji, maana yake nini? Acha hiyo tabia, hiyo tabia sio nzuri kabisa. Acha, sio nzuri hiyo tabia.
Ndugu Msafiri, tunaona katika vijiwe vya bodaboda wapo bodaboda ambao wana pikipiki zao lakini hazina plate number, na kwenye kila kijiwe cha bodaboda kuna kiongozi. Je, viongozi wa vijiwe vya bodaboda hawalioni kwamba hili ni tatizo?
Bodaboda ambao pikipiki zao hazina plate number, kwanza ndo wanatia mashaka, ndo hao hao wanaogeuka usiku kuwa vibaka, eh? Kama mtu ana hata plate number, maana yake hataki kujulikana, na kama hataki kujulikana, nyie mnamweka hapo kijiweni wa nini? Mnamweka kijiweni wa nini mtu ambaye hataki kujulikana, pikipiki yake haina plate number? Na wewe abiria unayeona kabisa huyo bodaboda anayekuita pikipiki yake, angalia pikipiki ina plate number, ndio. Haina plate number, usipande, usipande, utajitafutia matatizo, ataenda kukunyongea huko. Watakuja kuuliza pale kijiweni, watakwambia wewe hatumjui.
Plate number yake ilikuwaje? Manake plate number inasaidia kumjua hata mmiliki wa pikipiki, kwa sababu si zimesajiliwa. Inapoingia kwenye mtandao plate number fulani fulani inaleta jina. Sasa wewe umeenda kupanda kwenye ambayo haina plate number, unanyongewa huko, watu hawajaona hata umeondoka na pikipiki yenye plate number gani. Na nyinyi wenye vitu wa vijiwe, hakikisheni hawa watu hawapo kwenye vijiwe vyenu, ndio wanaoharibia sifa nyie, mnakosa wateja kwa sababu yao hao. Kwa hiyo hakikisheni hakuna bodaboda anayekaa kwenye kijiwe chenu ambaye pikipiki yake haina plate number. Nyie bodaboda mna mamlaka makubwa kwa sababu mna uongozi, mna mwenyekiti, mna mtunza hazina, mna katibu, mna mtu wa nidhamu. Mtu kama huyo mnashindwaje kumpiga cheni aisee? Na cheni zipo, mmeweka cheni za nini hapo?
Asante sana ndugu Msafiri kwa majibu yako mazuri. Nilikuwa nataka nikuulize tu swali moja. Mbona unapoanza kujitambulisha unakuwa na uso wa furaha na kutabasamu, lakini unapoanza kuingia ndani ya mada unakuwa unabadilika, unakuwa hasira sio hasira, unaongea kwa uchungu ama unaongea kwa hisia. Hiyo inasababishwa na nini, Msafiri?
Bwana Mwendesha, swali zuri, lakini nikwambie tu wazi kwamba haya mambo ninayoyazungumza yanakera. Haya mambo ninayozungumza yanaumiza. Ndiyo maana nayazungumza kwa hisia. We mwenyewe umejibu kwamba natumia hisia. Natumia hisia kwa sababu ni mambo ambayo yanakera, ni mambo ambayo yanawaumiza watu. Mimi ni mmojawapo no, yani kero za design hiyo sitaki. Hakuna asiyetaka Tanzania salama. Hakuna asiyetaka Tanzania yenye amani. Kila mtu anataka amani, iwe ni mtaani, iwe ni nyumbani, kote amani itakuwa itawale.
Msafiri, kwa mawazo yako ama mchango wako ulioutoa, nadhani muda umetutupa mkono. Tulikuwa na mada nzuri sana ya kujadili, lakini muda sio rafiki. Tutaonana kipindi kijacho. Ulikuwa nami mtangazaji wako Simoni Mwendesha na mgeni wangu alikuwa ni Msafiri. Tutaonana juma lijalo. Bye bye.